Ni kweli huwa uogi?
Nakoga.
Ah, nakuona umeoga na mafuta umepaka mwanangu. Sasa hapa tuko banda ya Jeshi la Polisi Tanzania. Umekuja kututembelea, bila shaka umepita kwenye maeneo mbalimbali, umepata elimu.
Mahara pa kwanza kabisa nimeenda kwenye kupima uzito na kupima pressure. Kiukweli nimeambiwa pressure yangu iko juu na nimeambiwa nipunguze sana kula vyakula vya chumvi. Na
Safi, ufate ushauri wa daktari.
ndio nimeambiwa nifuate ushauri wa daktari.
Pengine ambapo umetembelea na ni elimu gani umeipata kubwa hapa kwenye banda ya Jeshi la Polisi Tanzania?
Madawa ya kulevya ni hatari.
Katika maisha yako umeshawahi kuwaza kutumia dawa za kulevya?
Sijawaza na sitofikiria kutumia hivyo vitu.
Eh.
Ya, na kweli nilishapitaga misukosuko ya design hiyo.
Ehe.
Watu wakaniambia tumia hii, tumia, unasahau kila kitu, unasahau school fees, sijui nini, watoto wote unasahau, wewe tumia hii. Nikamwambia hapana, siwezi kutumia hiyo. Kuja mitaani kupambana, kuja tena kupambana, nilikuwa ughaibuni.
Aha. Na haukuwahi kutumia, uko fresh. Asante. Wewe ni sio rika limeenda sana, wewe ni miongoni mwa vijana, yaani bado uko kwenye rika la vijana. Unawaambiaje vijana hususan wapenzi ambao wanakutazama, wanakufuatilia, unawapa ujumbe gani kuhusiana na swala zima la kuimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania?
Ndugu zangu, mkitaka kujua uzuri wa Tanzania, basi toka nje ya Tanzania. Ukitoka nje ya Tanzania ndio utajua uzuri wa Tanzania. Hivyo tu. Hii amani tulionayo ndugu zangu, tuishike, tuishike na tushikamane kwa hali na mali. Hii amani ya Tanzania ndugu zangu haipatikani nchi nyingine yoyote zaidi ya Tanzania.
Asante sana.
Hii ni kubwa kuliko.